Hakuna kitu kizuri katika maisha yetu kama maendeleo. Kwa hali hii inayoiona Kurui, hamwezi kuendelea kwa maendeleo. Sio kwamba nawahukumu. Kijiji hakina umoja, kijiji hakina ushirikiano, tumejawa fitina, majungu, bifu. Huu muda wote tunaokaa kupigana majungu ndio muda wa kuleta maendeleo. Kisarawe umebarikiwa kuwa na rutuba, udongo mzuri, ardhi nzuri. Mimi nimetoka kutokea ofisini kwangu mpaka hapa zaidi ya kilomita 80, majani yamestawi, miti imestawi. Sasa nikauliza, nilikuwa na watu wangu kwenye gari, nikasema kama haya mamiti yanastawi na majani hapa, wakipanda mahindi mbona ni vizuri tu. Kama yale mamiti yamestawi vile, hayamwagiliwi maji, hayawekewi mbolea, je, mkipanda mahindi? Sasa nyie Kurui mmepanda majungu, fitina, bifu, mnakuwaje? Nyie akina baba ndo mnatakiwa muongoze hao akina mama. Sasa akina baba mkipigana fitina, si akina mama watatoana macho? Na mimi naamini mwanaume kwenye family ni mamlaka, mwanaume ndo serikali. Hapa unaendesha muongoze hapa. Sasa nyie akina baba baada ya kuongoza hao akina mama ndo bifu. Yaani ningekuwa hapa hii bifu nasema labda mmechukuliana wanawake, tungesema basi msameheane. Mimi niwaombe sana jamani, uongozi ni kupokezana. Ukistaafu staafu, lakini ukistaafu bado unapenda uongozi, utatamani ufanye vitu fulani ambavyo muda wako ulishapita. Ukistaafu tulia. Inawezekana baadhi ya watu wamestaafu bado wanatamani, wanaona muda ambao nimetoka sikufaidika ndo muda mzuri huu. Lakini na viongozi walioko madarakani inawezekana nao wana hofu na wale waliostaafu. Simamia kiti chako, unganisha watu, muishi kwa upendo, mlime, mlee family, mlete maendeleo, Kurui iendelee. Nyie huku ndo mnatakiwa mwongozo kwa kilimo, kwa uvunaji wa mihogo, viazi, mahindi, mbaazi, maharage, lakini matokeo yake tunavuna majungu, tunavuna ugomvi usiokuwa na maana. Mimi nawaambia, mtu akijikita kulima hapa akalima kabisa, mtakuwa na utajiri mkubwa sana. Lakini jambo jingine, ukisikia jambo fuatilia, nenda kwa muhusika, mwambie bwana, nimesikia 1 2 3, mheshimiwa diwani unalijua hili? Nimesikia 1 2 3, mwenyekiti upo? Na nyinyi wazee muongoze hawa vijana wetu, muwasaidie hawa. Pesa hata uitafute kiasi gani haitoshi. Hata leo mimi nakwambia ulipo milioni 10 10, kesho utatamani ulipo milioni 15. Kadri unavyopata pesa matumizi yanakuwa makubwa. Jambo pekee mnalotakiwa kuwa nalo ni moyo kutosheka, kutokuwa na tamaa. Maisha yenu ni muhimu sana kuliko ardhi. Umoja wenu ni muhimu sana kuliko ardhi. Upendo wenu ni muhimu sana kuliko ardhi. Ushirikiano wenu ni muhimu sana, utaleta maendeleo kuliko ardhi mnayoipigania. Kila mtu ambaye pua inaangalia chini, utakufa na utazikwa, na huko tunapopigania Ndo makazi yetu ya kudumu. Ardhi tumezaliwa tumeikuta, na wote kwa muda wake, kila mmoja ambaye Mwenyezi Mungu amempangia atakufa na atazikwa huko chini. Tena wewe unaweza ukasikia udongo limekuwa lizito kuliko mwingine, kwa sababu udongo utakuwa na hasira, wewe ulitupigania bila kufuata utaratibu. Niwaombe sana mimi kama kijana wenu, kama mdogo wenu, kama ndugu wenu, kama kiongozi wenu ngazi ya wilaya ambayo tumekuja hapa kushirikiana, niwaombe sana, acheni bifu hazitojenga, mnaondoa umoja. Ndugu yako unaishi naye ndo ndugu yako. Unaweza kwa kwenu umezaliwa 10, lakini yule unaishi naye, mimi leo si niko hapa na diwani, ndo ndugu yangu kwetu Butiama, lakini diwani hapa nikianguka ndo atanibeba huko na kaimu afisa tawala. Hawa ndo ndugu zangu wale unaoishi nao. Usikubali kumvunjia mwenzio heshima kwa sababu ya pesa ndogo 100,000. Usikubali. Usikubali kudhalilisha utu wa mtu kwa sababu fulani kauza ardhi amekupa pesa. Usikubali kupeleka maneno ya uongo na uzushi kwa mtu ili unufaike, ni dhambi. Kitu kimoja nataka niwaambie, ubaya ni deni linalosubiri kulipwa. Uwe wewe, uwe mjukuu wako, uwe mtoto wako, deni la ubaya hulipwa kwa ubaya. Mimi naweza nikakusamehe, lakini ipo siku Mungu atakuwajibisha kwa deni ulilofanya. Wengi hapa mnaenda msikitini, mnaenda kanisani, tunamdhihaki Mwenyezi Mungu, tunamdhihaki Allah. Waislamu mnaitwa nani? Allah. Allah. Hawezi ukaenda msikitini unasema Allahu Akbar, kutoka hapa unasema diwani yule amefanya, unamsingizia. Kwa Wakristo unaenda kanisani kwa jina la Baba la Mwana Roho Mwenyezi Mungu tusamee, nibariki tu nini, bado unapiga majungu. Haufai kwenda msikitini, hufai kwenda kanisani.